Kama unavyojua, siku ya jana kumefanyika show kubwa kabisa pale Mlimani City iliyopewa jina la Mahaba Ndindindi ya kwake Zuchu, na ilifana kwa kweli. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nilihudhuria pale, ilikuwa show kubwa, lakini kuna vitu ambavyo naweza kusema watu wengi walikuwa wanasubiria kusikia tamko rasmi kutoka kwa Middle Simba Mr. MIDDLE kuhusu kile ambacho kilionekana baina ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, cause kumekuwa na rumors za muda mrefu sasa zikiwahusisha wawili hao kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Haya ni baadhi ya matukio ambayo yanaashiria wawili hao kuwa ndani ya ubazito yaliyotokea siku ya jana. La kwanza kabisa ni mara tu baada ya wawili hao wote kufika, namna ambavyo waliingia, unaweza kuona kabisa waliingia kimaaba maaba fulani hivi. Diamond Platnumz alikuwa kidogo hayuko comfortable, lakini Zuchu alikuwa na confidence ya hali ya juu, alikuwa haogopi kumsogelea Diamond Platnumz, huku Diamond akionekana kabisa kama kunyalinyali fulani hivi. Unaweza ukatazama hapa ukaona Zuchu anajaribu kumfanya Diamond Platnumz awe comfortable. Ukiangalia kwa jicho lingine inaonyesha kabisa wawili hao kuna kitu kipo kinaendelea katikati yao. Hebu tazama hapa, hili ni tukio la kwanza hapa, bado sijakuingiza ndani. Hapa ni nje tu pale, reaction ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, utagundua kuna kitu kinaendelea kati yao. Hili ni tukio la kwanza linaloashiria wawili hao kuwa ndani ya penzi zito. Nadhani mwenye macho haambiwi tazama. Sasa naomba nikuingize ndani kile ambacho kiliendelea huko ndani. Ndani yaliendelea matukio mengi sana. Wasanii wengi sana walifanya performance. Msanii kama Mark Voice, Kasim Ganga, Khadija Kopa, Malkia na wengineo. Lakini baada ya Zuchu kupanda, kuna muda aliimba wimbo mmoja alafu akajaribu kuomba njia amfate Diamond Platnumz alipokuwa anacheza, na akashuka pale chini kama unavyoona, japo kuna watu walimkinga cameraman wetu, lakini alinasa ile. Zuchu akaanza kucheza na Diamond Platnumz kimahaba kweli kweli, akimkatikia hapa na pale. Hebu tazama hapa alafu ninarudi. Hili ni tukio la pili linaloashiria wawili hao kuwa ndani ya ubazito.
Ukiachilia mbali hilo tukio, pia kuna tukio lingine lilitokea pia. Diamond Platnumz baada ya kuitwa kupanda stejini, ZUCHU alimuita Diamond Platnumz apande stejini ili watumbuize kwa pamoja wimbo wao ule wa Cheche. ZUCHU featuring Diamond Platnumz. Diamond mara tu baada ya kupanda, ZUCHU akaenda kumvua koti Diamond. Hivi unajua mtu wa kawaida haruhusiwi kabisa kumvua, eti mdada tu wa kawaida haruhusiwi kwenda kumvua mwanaume koti. Na hii inaashiria kuna kitu kinaendelea baina ya wawili hao. Baada ya kumvua koti wakatumbuiza kwa pamoja wimbo wao ule wa Cheche, na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa. Tazama hapa alafu ninarudi.
Apparently, hii ndo favorite song ya mpenzi wangu kwangu.
So hayo ni matukio matatu ambayo yanaashiria kabisa kuna kitu pengine kinaendelea baina ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, japo jana hawakuweka wazi. Wengi tulitaraji pengine siku ya jana mambo yatasauliwa hadharani, lakini haijawa hivyo. Still naona mambo bado yamewekwa chini ya carpet. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu na comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.